Asante Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia nafasi ili nami niweze kuchangia katika mpango huu wa serikali. Awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia afya mzuri na leo hii kuweza kusimama katika bunge hili. Pia nitoe pongezi za dhati kabisa kwa mwenyekiti wangu wa chama Fulbright Profesa Ibrahim Haruna Lipumba kwa kazi kubwa ambayo anaifanya ya ujenzi wa chama changu. Na pia nitoe pongezi za dhati kabisa kwa naibu katibu mkuu Mheshimiwa Magdalena Hamisi Sakaya kwa kazi kubwa ambayo anaifanya ya ujenzi wa chama changu. Mheshimiwa Mwenyekiti, nitaanza na sekta ya utalii. Bado hatujautangaza utalii wetu vizuri, pamoja na kuwa na vivutio vingi na vizuri katika nchi yetu. Bado hatujautangaza kimataifa. Kwa mfano, mji wa Mikindani, mkoa wa Mtwara, una historia nzuri la soko la watumwa. Kama serikali ingeweza kuboresha majengo yale vizuri na kupatangaza vizuri, serikali na halmashauri ingeweza kupata mapato ya kutosha kutokana na utalii ule. Mheshimiwa Mwenyekiti, nije kwenye sekta ya elimu. Elimu yetu Tanzania bado ipo chini sana kwa sababu hatuna walimu wa kutosha katika shule za msingi na sekondari, na tuna uhaba wa walimu wa sayansi katika shule za sekondari na vyuo. Pia bodi ya mikopo bado haijaweza kutosheleza mahitaji yake kwa wanafunzi wa vyuo. Mheshimiwa Spika, nije kwenye sekta ya afya. Bado kwenye sekta ya afya tuna uhaba wa madaktari bingwa, madawa pamoja na vifaa tiba. Kwa mfano, katika mkoa wetu wa Mtwara hatuna hospitali ya rufaa. Hospitali kubwa ambazo tunazitegemea ni hospitali za mission iliyopo Ndanda na Masasi. Ninaiomba serikali ijenge hospitali ya rufaa katika mkoa wetu ili wananchi wa mkoa ule waweze kupata huduma bora ya afya. Mheshimiwa Mwenyekiti, nije kwenye sekta ya kilimo. Pembejeo bado zipo juu na kuna ucheleweshaji wa pembejeo, hali iliyopelekea wakulima kuvuna mazao machache kinyume na matarajio yao. Ninaishauri serikali ipeleke pembejeo kwa wakati na pia itafute masoko ya uhakika katika mazao yetu. Mfano, tumeona zao letu la korosho lilivyosuasua. Kama tungekuwa na masoko ya uhakika tungeweza kuuza korosho zetu kwa wakati na kwa bei nzuri. Lakini pia nimpongeze Mheshimiwa Rais kwa uzalendo aliyouonyesha kwa kununua korosho yetu. Ninampongeza sana Mheshimiwa Rais kwa uzalendo huu ambao ameuonyesha. Hongera sana rais wetu. Mwisho kabisa, nije kwenye sekta ya uvuvi. Serikali iwekeze kwenye sekta ya uvuvi na itoe elimu ya kutosha kwa wavuvi ili kuondoa mkanganyiko wa mara kwa mara na wavuvi. Yakikamilika haya, serikali itapata mapato ya kutosha na pia zitengwe bandari maalum kwa ajili ya uvuvi. Asante sana Mheshimiwa.
Asante.
Kwa mtazamo wangu, Icon TV ni chombo cha habari ambacho ni madhubuti, ni chombo ambacho kiukweli kinatoa habari bila upendeleo, hakibagui, hakichagui, kila mtu kwake ni habari na kila mtu kwake ni sawa. Kwa hiyo ni chombo ambacho kiukweli kama chama cha siasa tunakipongeza kwa namna ambavyo kinatoa habari zake. Mimi nitakuwepo na katika harambee kama chama tutatoa michango yetu ya hali na mali kuhakikisha kwamba Icon TV inasonga mbele na inatimiza malengo yake kama ilivyokusudia. Waendelee na moyo huu ambao ni moyo wa kijasiri ambao hauna ubaguzi, hawajali ukubwa wa taasisi wanayofanya nayo kazi. Kwa hiyo ni moyo ambao vyombo vingine vinashindwa, lakini Icon TV imekuwa ikibalance story zake. Icon TV inatoa habari za kila mtu ambaye wanafanya naye mahojiano. Kwa hiyo neno langu kwao, wasibadilishe msimamo wao kama chombo cha habari, iwe ndio sera yao madhubuti ya kukiimarisha chombo hicho.